Kuanzia hivi sasa Benchika kuna maswali magumu sana ataendelea kuulizwa. Hizi lawama haziendelei kubaki kuwa kwa wachezaji tu. Of course wachezaji kweli wana lawama zao, washafukuzisha makocha wengi, lakini kwa kinachoonekana pia kocha wao anahusika. Kipindi ambacho kocha alikuwa ni Robertinho, tulikuwa tunaona plan ya Simba kiushambuliaji. Yaani ulikuwa unaona kabisa msingi ambao umetoka mazoezini. Ulikuwa unajua kabisa kuna maelekezo ya mwalimu kwamba Simba itakuwa na namba 10 wawili, Chama pamoja na Saido, mbele utakuwa kuna Baleke, pembezoni mwa uwanja mafullback wata overlap.
Lakini ndio.
Lakini Simba hii ya Benchika hatuoni plan yoyote kiushambuliaji, timu inacheza cheza tu.
Lakini Simba ya Robertinho nayo ilikuwa inatoboka sana kwenye eneo lao la ulinzi, watakupiga lakini utawapiga utakavyo.
Sasa Simba ya Robertinho ilikuwa plani ya mwalimu, ulikuwa unaiona mwalimu anataka nini.
Ndio. Kwamba ile picha inaonekana.
Lakini kilichokuwa kinatokea, wachezaji walikuwa wanamwangusha kocha wao. Robertinho anapenda timu ambayo inafanya pressing sana, na alikuwa anapeleka wachezaji wengi kwenye goli la timu pinzani. Kwa hiyo alikuwa anahitaji, yes, alikuwa anahitaji timu ikipoteza tu mpira pale pale wachezaji waanze kuweka pressure, urudishe mpira kwenye himaya yao.
Na hilo mwenyewe alizungumza kabisa.
Lakini wachezaji walikuwa wanashindwa kufanya hivyo. Kwa hiyo lawama zilikuwa direct kwa wachezaji. Kocha hakuwa na lawama kwa kipindi kile.
Ndio.
Lakini kipindi hichi cha Benchika timu haishambulii vizuri, haizuii vizuri, haipress vizuri. Kwa hiyo kuanzia kwa wachezaji mpaka kwa kocha wao wanaingia lawamani. Hakuna, yani hivi sasa kama unataka kumtetea Benchika unamtetea kwa kipi? Yani Simba uwanjani ni kipi ambacho anakifanya vizuri hadi umtetee Benchika? Ni kipi ambacho wachezaji ambao wanaweza kuwasifia ndani ya Simba hivi sasa hawazidi wachezaji watatu. Kwa hiyo kama kuna lawama zozote zitazaliwa kuanzia hapa, ni lawama ambazo wa kwanza kuzibeba anatakiwa kuwa coach, kwa ajili hajatuonesha plani yake toka ingie pale ni ipi, alafu ndio atakuja wachezaji.
Unajua Nasri, nakuelewa, lakini sifa ya timu kubwa ni ipi?
Ndio.
Na hususa pale ambapo unakuwa umefanya mabadiliko ya mwalimu. Unajua Simba kwa sasa wako kwenye kujenga timu, lazima tukubali. Kwa sasa hawana timu. Zipo timu ambazo tayari zimeimarika, yani makocha wakija wanakuja kuongeza vitu vichache vichache. Kwa mfano kama Yanga hii, tayari Yanga walikuwa wana timu hata kabla Gamondi hajaja.
Yeah.
Kwa hiyo Gamondi amekuja kuongeza baadhi ya vitu kuimarisha zaidi timu. Lakini Benchika amekuja Simba kuanza mwanzoni kwa sababu timu haipo tena, ilikuwa imevurugika kabisa. Sasa kuna makocha ambao wao ni magenius, wanaweza wakabadilisha kila kitu ndani ya muda mfupi. Alafu kuna makocha wanahitaji time. Wanahitaji time ili kuweza kuimplement vitu vyao.
Plus vitendea kazi pia.
Plus vitendea kazi.
Yeah.
Nakumbuka hata kocha Nabi wakati ameingia Yanga mwanzoni alistruggle kidogo. Akawaomba mashabiki kwamba naomba miezi mitatu ili nitengeneze timu nayoitaka mimi.
Yeah.
Sasa tujiulize, tangu Benchika ameingia Simba na ana miezi mingapi? Pili, lazima tuangalie na wachezaji walioingia. Ujue Benchika bado hajapata hata dirisha kubwa la kusajili wachezaji wa kutosha.
Ndio.
Januari inakuwaga ngumu sana kupata hao wachezaji wenye quality. Yaani usajili wa Januari ni kugambo sana, kwa sababu huwezi kupata mchezaji mzuri ambaye anatoka kwenye klabu nzuri kwa wakati huo wa Januari, sababu na vilabu vinakuwa vina malengo yao. Kwa hiyo inawezekana Benchika sasa hivi anachokifanya ni kuendana na hichi kilichokuwepo, lakini anahakikisha timu inapata matokeo. Sio kama tunaelewana.
Na kuelewa.
Yaani Simba sasa hivi huwezi kuwatoa kwenye mbio za ubingwa wa ligi.
Yeah.
Bado wapo. Tofauti ni pointi 4, si ndio? Tofauti ni pointi 4. Kama michezo watakuwa sawa, itakuwa ni pointi 4. Ina maana possibly bado wapo kwenye ubingwa na wanaweza wakapush wakaupata ubingwa. Lakini ikija kwenye CAF kuna mechi nyingi sana sana sana, na hususa za ugenini, tumekuwa tunahisi kwamba Simba inakwenda kupoteza direct. Inawezekana asilimia kubwa ya watu walihisi Simba inakwenda kupoteza kwa ASEC juzi, lakini ndo huyu Simba ambaye amekwenda kule amepata sare. Kuna timu nyingi sana my friend this season zina struggle kupata matokeo away kwenye CAF Champions League. Lakini pamoja na udhaifu wao, Simba wamekwenda away wamepata matokeo yanayohitajika, kwa sababu wao walikuwa wanataka matokeo ya pointi 3, Ikishindikana ni pointi 1. Na ile mechi Simba angeweza hata kupata matokeo, ni Sadio Kanouté nafasi ambayo alipoteza
Yeah.
Walipata matokeo ya sare.
ya sare ndio, lakini wangeweza kupata matokeo ya ushindi.
Ya ushindi, yes.
Kwa hiyo mimi kimsingi nachoona Benchika anakifanya, inawezekana anahitaji time kutengeneza kile ambacho mashabiki wanakitaka.
Yeah.
Kwa hiyo lazima tumpe huo muda apate dirisha kubwa la usajili ndo tuje kumjaji kwamba amefeli. Lakini so far kwa hicho anachokifanya bado anaendana na kacha ya timu kubwa, kwamba hata kama tuna mazingira magumu lakini hakikisha tunapata matokeo. Tunaendelea kujikongoja kwa sababu timu Simba ni timu kubwa, pressure ni kubwa.
Sports Arena.